Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alqail fi kitabihi almubin wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallah, ittaqullaha falaqad faza almuttaqun. Faya ayyuhal muslimun, inna ummatakum tamurru al-yawma bimarhalatin daqiqa wa waqi'in alimin min adh-dha'fi wal hawan, ba'da an kanat fi sadarati al-umami qiyadatan wa riyada. Laqad inhadarna min al-quwwati ila adh-dha'f, wa dha'at ma'alimu al-'izza, wa tahattamat al-karama, wa asbahna kama wasafana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ghutha'an kaghuthai as-sayl, wa dhalika bitarkina lil'amali bil-Qur'an wal jihadi fi sabilillah wa taqdimi ad-dunya 'ala al-akhirah. Ibadallah, inna tashkhisa hadha adh-dha'fi huwa al-khatwatu al-ula lil'ilaj, wal-'audatu ila Allah hiya tuqun najat. Ndugu katika imani, tuko kwenye siku ya kwanza tarehe 1 mwezi wa 10 1447 kwa takwimu ya Hijria, sawia na 20 mwezi wa 3 2026 miladia, chini ya kivuli cha maudhui limadha dha'ufat quwwatul muslimin, kwa nini nguvu za Waislamu zimedhoofika? Limadha dha'ufat quwwatul muslimin, kwa nini nguvu za Waislamu zimedhoofika? Muislamu nguvu zake hazifai kudhoofika, lakini ni jambo gani lililofanya Waislamu wadhoofike, wawe wanyonge katika dunia hii, hawainui kichwa pahala popote isipokuwa hugongwa vikainamishwa vichwa vyao? Kwa nini na sababu zake ni nini? Maana Waislamu watu wa ezi, Waislamu watu wa nguvu. Dini imeenea katika dunia kwa sababu ya ezi na nguvu za Muislamu. Ziko wapi? Mbona kukisimama kwa kasi kisha huzima kama jivu? Mbona wakichemka Waislamu wakitoa sura za kurudisha ezi hugongwa wakarudi zero? Masababu fi dhalik, sababu ni nini? Tumeshuhudia matokeo ya kuonyesha nguvu kuwa tunazo, lakini mwisho wa matokeo ni watu wote kulala wasifike kwenye malengo. Udhaifu huu umetoka wapi na kwa nini? Dini ya Kiislamu si dini ya ezi? Waislamu hawana ezi? Na mbona tukiyuka huyuka kama povu la mawimbi, kisha likenda kuvunda ufuoni? Huyuka Waislamu ikawa mawimbi ya kutingisha meli ya kinamna yoyote. Ikishtuka wimbi limevunda ufuoni, kimya. Why? Limadha? Sikiliza vizuri. Moja, natijatu awamili dakhilia wa kharijia, vipengele ya ndani na nje.
Vipengele vinavyopasuka na kutoka ndani na nje. Abrazuha, kipengele kilichodhihiri zaidi, alibtiadu an taalimi dini alhanif, ni kuwa mbali watu na kujifunza dini hii ya ukweli. Haiwezi dini kuwa ni ya ukweli kisha kukashindwa kusimama na ukweli. Hapo lazima pana question mark kwetu sisi Waislamu, na huu ndio ukweli. Nazinduka vizuri sana. Watafarruqu wal ikhtilaf, tafaruki na tofauti, wantisharu lfasadi, na kuenea ufisadi na uharibifu, wa hubbu dunya, na kuipenda dunia, wa tarku ljihadi, na kuata jihadi. Na kisema kuata jihadi na kusudia kuata jihadi ya uhakika, si jihadi za kubahatisha. Jihadi za kubahatisha twaziweka kishogoni. Nikizungumza kuata jihadi ni kuata jihadi ya uhakika ifaao kuitwa jihadi, si uhuni chini ya kivuli cha jihadi. Watarku ljihadi mimma adda ila wahni imanihim, ni katika yaliyopelekea kudhuufu imani zao Waislamu, watafakkuki wahdatihim, na kuvundika vundika umoja wao, amama adaihim, mbele za maadui wao, wanshighalihim bidunia, na kushughulika kwao Waislamu na dunia, an ghayatihim aludhma, kuwata lengo lao la juu. Intabi. Namba 2, kwa nini Waislamu wanyonge madhaifu na ilikuwa haipasi kuwa hivyo? Al-inhirafu al-aqaidi, inhirafu al-aqaidi, upotofu wa kiakida, upotofu wa kiakida, walbu'du ani din, na kuwa mbali na dini, wantisharu ljahli, na kuenea ujinga, walilmu naqis, na elimu finyo. Hivi sasa elimu kwa wengi finyo, kwa sababu ainukao atakakuwa mwanachuoni na akisimama hujipeleka kwenye cheo cha umufti, na cheo cha umufti sio mchezo. Tulizungumza kwa ufafanuzi kusikotaka kulirudia tena kwa kila mwenye elimu. Ainukao kijana ni mufti na tayari ataka kutoa fatwa. Hili limetunyongesha sana na kutufanya madhaifu, kama kwamba hii dini au Uislamu huyo hauna wenyewe katika wakomafu wasomi. Intabe. Fasadul akhlaq, ufisadi wa tabia. Tabia zimeharibika kweli kweli katika jamii ya Kiislamu. Wadhunubu lati awrathat alwahna wadhullati au wadhillati, na madhambi ambayo umerithisha unyonge na utwevu na udhaifu na udhalili. Hili ndilo lilofanya nguvu za Uislamu zizime na zitaendelea kuzima, zitawaka zitakapowashwa, lakini kwa kuni zilizokauka na kwa ndifu zilizokauka, lakini utazima ukiwashwa kwa ndifu mbichi. Intabihu. Namba 3, kwa nini ni wanyonge na nguvu zimepotea kwa Waislamu? Atafarruqu wanizaa, tafaruku na migogoro, wuquu lfitani wanizaat, kupatikana fitna nyingi na migogoro mingi. Kwa Waislamu migogoro tu, kwa wasomi migogoro, kwa viongozi wa dini migogoro, kwa viongozi wa serikali migogoro, mitaani migogoro, misikitini migogoro, madarasani migogoro. Hakuna pahala popote isipokuwa utapata migogoro, na kwa Waislamu wameshika bendera kwenye hili. Hili limefanya tuwe wanyonge, tuwe madhaifu, hatutoinua kitwa mpaka turudi kihakika na kikamilifu kwenye dini yetu.
Safi kabisa. Uquu lfitani wannazaat baina umarai lmuslimin, kati ya viongozi wa Kiislamu. Angalia Waislamu viongozi wao ni tofauti tu, na pahala ambapo utaweka mkono angalau siasa za kutuliza mambo, kuna watu raha yao ni kuleta mizozo, raha yao ni kuleta tofauti katika viongozi, katika wafuasi. Na hili la kubalika kiakili mbali ya kukubalika kidalili. Intabih wa hukamihim, na mahakimu wao, mimma adhafa jabahatahum ad-dakhiliya, ni katika mambo yaliyodhoofisha ngome zao za ndani. Ngome zetu za ndani, defensi zetu zote zimedhoofika. Kwa nini? Kwa tafaruki ya viongozi. Kwa nini? Kwa tafaruki ya mahakimu. Mahakimu, viongozi kukaa chini kusuluhisha umma kwa maneno ya busara na hekima za hali ya juu. Lakini viongozi wa kukaa chini, ukishtuka hurushiwa na pikipiki za viti, anga ukiliangalia yote mviti tu, sukumiwa na viti, husukumana. Viongozi gani hao watakaoleta utulivu katika dunia hii ya Mungu? Ndipo likapenya kwa Waislamu, wakatumiwa kikamilifu, wakaondosha izi yake. Imekuwa katika Waislamu kama kuku akirushiwa mchama ama mchele, kwenda wakanyang'anyia kutaka kuuana kwa sababu ya tamaa, na hawajui kwamba wanaondoshwa kwenye ramani halisi ya mbinguni ya kuwapa saada katika dunia na akhira. Intabih. Number 4. Kwa nini ni wanyonge hivi? Hatuinui kitwa. Hubu dunia, kuipenda dunia, wa maladhatul hayati, na ladha za uhai, starehe za uhai. Na hakuna wapenda ustarehe kama jamii yetu ya pwani hii. Akikosa la kufanya niende ufuoni tu, awe huangalia mawimbi, au ameiweka na rosta yake kiubavu ubavu, awe huvuta stimu za rosta na huku huangalia mawimbi, ama shavu telemungokaa na huku huangalia mawimbi. Wimbi likivunda, yeye huona dhahabu zimetanganyika, na yeye ndiye tajiri yake, kwa kuwa yeye ni tajiri na ile bahari ya dhahabu yake. E mame, kishan kipi? Kama kishani hiko, musiseme hayo ni halali. Twende penyeza kitu. Povu la mawimbi livundalo ufuoni, ndiyo hali ya Waislamu. Kwa nini? Mfano mmoja tu, kuliyuka kwa miwimbi kana majabali ya mungokaa usiingie. Mashehe wakawa wakali, huonyesha more, hutokwa na mapovu ya midomo katika ukali wa ghera la kidini. Kitahamaka wimbi lilovunda ufuoni. Ndipo ikawa Waislamu siku zote hatuwezi kuinuka, kwa sababu kwetu sisi hakuna venye uhakika wa kuishika dini kikamilifu kihakika. Huu ndio ukweli. Pengine iwe hotuba yangu ya mwisho kwa huu mwaka. Tupambaneni mbele za Mungu, lakini tuwekeni mambo wazi safi. Haya yametuumiza. Watarkul jihad, limerudia tena na kuata jihadi. Si jihadi za kiwazimu, si jihadi za kilevilevi, jihadi za moyo safi, kwamba napigana kihakika kwa ajili ya Mungu. Wallahi halianguki na kuvundika la Mungu. Kuvundika kwa la Mungu ni kushindwa kwa Mungu. Kuvundika la mtume ni kutokuwa mkweli hu mtume. Hal nufridhu dhalika, tufaridhishe hivyo? La Mungu halianguki. Wala kusema inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad fallahu la yukhlifu almi'ad. Palipo pacha ezi na ushindi watu waliofanya maamuzi ya kuishika dini kiuhakika. Tayib, wataalluqu bidunia, Hatuinui kichwa kwa kushikamana na dunia. Mimma adda ila alkhawfi min alada, ni katika lililopelekea hofu ya maadui. Ona Waislamu walivyokuwa na hofu, twaogopa maadui kweli kweli, wakituonyesha tu zile miujiza yao ya kisilaha. Ukiangalia bahari, manuari za kivita kama kumbikumbi. Ukiangalia anga, ndege za kivita kama makurabu. Basi jamaa sema do, hakufungiki hakufuturiki. La ilaha illa Allah. Hakadha kana salafuna salih, hakadha kana sahabatu rasulillah. Qifu haithu waqafa alqaum, simameni waliposimama watu. Fa innahum kanu ala basiratin waqafu, walikuwa katika ujuzi waliposimama. Sisi twasimama bila ujuzi, pasipokuwa na misingi ya kielimu, tukaporomoka kana majani ya mipwera. Wafukdani ruhi tadhiha, na kukosekana ile roho ya kujitolea. Wapi wenye kujitolea? Shika moja tu, hebu kwa hisani zenu nimepenyeza hiyo jidi la mfungo tatu. Tuombe Mungu na salama, tukusanyikeni tena kwa salama inshallah, tujaze zaidi, na uwanja umekuwa haututoshi. Ni pepo ya aina gani atakayetukua dhamana kusema ngoja idi la mfungo tatu, sitaki kuona Waislamu kwenye uwanja wa Bilima wamesimama hawana pa kukaa. Apige sida kwenye jamvi ulilonunua wewe. Neema gani? Wako wapi viongozi wenye ghera? Hawakosekani, wajitokeze. Huu ni umma munaowahitaji kama ambavyo sisi pia tunahitaji. Tukikosa kuhitajiana tutakuwa mbalimbali. Ndio huo huo udhaifu tulionao, na tukishindwa kuujaza huu, hatutashindwa kujaza pahala popote. Popote hatutaweza kujaza ikiwa tutashindwa kujaza kwa kitu ambacho ni dhaifu. Huu ndio ukweli, na mkweli ni mpenzi wa Mungu, na hiyo ni verses iko katika Biblia. Na msiondoke kusema amekosa Qur'ani. Hili ndio uongo. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Tuweni wapenzi wa Mungu kwa kumfanyia Mungu analolipenda. Ajifakhiri na malaika wake, wamejitokeza waja wangu kuniadhimisha, si kwa kusema Allahu kabirun, lakini kwa kusemaje? Allahu akbar. Safi. Tano, tunamaliza. Kwa nini tumeanguka? Vichwa haviinui, na anayesimama amesimama kwa kujitendekeza, kujifanya mwanadini, lakini hakuna dini yoyote. Maana dini matendo, dini si jina la mtu kuitwa Muislamu. Atakhallufu alilmi walhadhari, uhalifu wa kielimu na uhalifu wa kimabadiliko na maendeleo. Waislamu, kitu cha maendeleo wengi wetu hatuna na maendeleo yetu sisi kwa viongozi wetu ni nyumba haina shimo la choo, ukamwita kiongozi sina pahala pa kuingia haja, ndio maendeleo. Maendeleo itakuwa maendeleo akunya tu. Na wewe hivi sasa ukimwita kiongozi sina shimo, hao ni maslahi yako ya nyumba yako. Na kiongozi siku zote ni kiongozi wa jamii. Sasa tumuiche sisi sote tutataka mashimo ambacho mshahara wake utantosa. Twendeni kidini kama wanadini watakiwavyo kwenda, ili hivi vichwa vyetu viinuke kwenye kipindi kizito cha akhiri zaman, kipindi kinachotumiwa missile za kihakika, si panda na mikuki. Safi hapo jamani, ndege za kihakika, si punda na farasi. Na mtu huenda kulingamana na zama zilivyo, lakini bado tumelala kwa kulazwa, lakini bado twajifanya tuna hamasa na ushujaa. Ushujaa usimame katika kutenda dini kama itakiwavyo dini kutenda. Twendeni jamani. Atakhallufu alilmi walhadhari, ataraju fi majali alilmi, kurudi nyuma sana katika nyanja za kielimu. Waliktifau biljuhudi dhaifa, kujitosha na bidii zile finyo, fi tatwiri lulumi, katika mabadiliko ya kielimu, walmawadi dharuriyati lilquwa, Na mahitaji muhimu ya kinguvu. Haziko fikra za Waislamu kwa sababu maskini Waislamu nyoyo zimeburudika kwa unyonge wa hofu. Waislamu baridi kweli kweli, hawakuzoea taharuki za kihakika na ukweli. Lazima tuwe mabadiliko. Tairi ikipasuka kwa gari inaoruka bamsi pale, walioko kwenye sijida kwanza watanyua kitwa kama wale ndege tunaoita nana, watanyua kitwa kisha wasujudu. Ehe, umesujudu sijida mbili, kisha inua kitwa, sijida hiyo imetoa kwapi? Maskini, unyonge na udhaifu. Mungu atuamshe kihakika na kiukweli. Safi. Suul idara, uovu wa administration hizi. Idara zote mbovu, si idara za kiuniversity za Kiislamu, si idara za kiuniversity za watu wa secular. Kila untazamae mkono ameunyosha, taka kunyanyura tu na kupakura. Imekuwa kujepa kwingi kuliko maslahi ya umma. Umezidi kudhoofisha umma, kwa sababu kila Muislamu hivi sasa fikra ni hisabu tu. Angalia Shabani bado siku 5, waonaje sisi mashekh? Kila mmoja huwa amechengeza mshipi wake na nyavu wake, huangalia ni imbo gani hii kilirusha jua juu ya jua ama lijua sio litaokota samaki. Haya, semeni ni uongo huu niliosema katika hii Idi, na nimeambia pengine ni Idi yangu ya mwisho, ni ukweli. Ramadhani haijaingia, subhanallah, kila mmoja huchengeza jarifa, kila mmoja huchengeza nyavu na mishipi. Waona Waislamu huenda wakanyenyekea wakawa nini, lakini wewe upatato si kwa maslahi ya Uislamu. Hili limetunyongesha, na twataka sisi kwa nini kuwa wanyonge? Na tangazo la Qur'ani ni sisi watu wa ezi. Twende. Intisharu alfasadi alijtimai, kuenea ufisadi katika jamii. Angalia jamii yetu, ufisadi katika hii Ramadhani tu, sisemi lolote, nyinyi wenyewe mmeshuhudia ufisadi hata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani mnaojua athari yake hata kwa siku wa Muislamu, lakini Muislamu mwenyewe haoni hata zile hisia, shuur. Nasema kuna hisia ya mtu kuona tuko kwenye jambo. Sisi hukosa zile hisia tukaweko kwenye jambo la kutupa hisia. Ramadhani kwa wazee wetu vijijini ulikuwa ukihisi Ramadhani juu ya ufinyu wa elimu yao. Haki ya Mungu, ukiona hili anga la Ramadhani, angalia hivi sasa leo katika miji yetu ya Kiislamu utakuta kuliona kana ni anga la uhuni na limetandwa na mgeni mtukufu. Wale wapokezi wa mgeni huyu wote ni watu feki feki wasioona zile shuuri ya huu mwezi. Intabihu. Wa dha'fi qiyadati almuslimin, udhaifu wa uongozi wa Waislamu. Waislamu ni wadhaifu katika uongozi. Apataye chansi haitumii ile chansi, huitumia chansi kwa maslahi yake. Tutaketi tutabe tu na kunena kwingi. Tazameni ndugu zetu wasemale. Kutazama hutosha. Ulipoambiwa fala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, kukodoa mato yako ya full light ya alori, ukodoe mato angalie. Ukimwangalia ngamia wewe huanda kuja duniani kutoka mwichuni, hunjui ngamia. Aliposema fala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, ni kumwangalia kwa mtazamo maalumu au utakao Mungu ili utukue mafunzo. Ha, huangalia ngamia, hujui kama kuwa maziwa yake ni dawa, mikojo yake ni dawa, yametosha kukodoa mato kwako kumwangalia ngamia. Hatuna mato ya mazingatio sisi Waislamu, ndio tukaanguka na tutaendelea kuanguka. Leo twazungumza tu udhaifu. Nimalize hizi point. Udhaifu wa qiyadatul muslimin, Waislamu uongozi wao misingi ya uongo, tafanya na hafanyi, takufanyia na sikufanyii. Na baada ya Mungu kumpa ile cheo kwa dua za Waislamu na mbio zao, hatimaye halitekelezwi lolote chochote Mtu ataenda kwa maslahi yake. Hii ni dini ifaao sisi kama maduati tuizungumze kama dini, ili tuondoke na lawama za mbinguni siku tutakapokushukia kwa Mola wetu. Tayib. Watabaiyati ba'dhihim lilgharb, na kutegemea baadhi ya Waislamu nchi za kimagharibi. Mwasemaje hapo? Waislamu wametegemea nno nchi za kimagharibi. Maamuzi ni wanavyoamua watu wa magharibi, kwenye uovu zaidi hata kuliko wema, na kwenye wema ni kioo, picha, sura uone ni wema, na dafin chini kuna mambo chungu mzima. Utapewa picha, takupa mfano. Utapewa picha, njoo pigani, ukifa takwenda peponi. Kumbe ile mpicha wa kufa wewe venye kaivue chembele kibajuni, venye kaivue mvale venye kusonga kwenye kufa pandi pandi, kikwechu ni nzige, kwenda kujisukuma kwenye moto kwa jina wenda peponi. Na wanaume huku wanavusha magesi, wanavusha makaa, wanavusha nini. Wewe huingoja pepo mpaka utatokwa na maje, na ukitaka utaenda Blue Room pale, ndio ghorofa yako ya pepo, ukashibishwe sambusa na kiongozi. Ukitoka sema huu ndio kiongozi afa ukipigwa kura. Kwa nini? Alinichia Blue Room akanambia kula utakavyo. Kiongozi akikwambia kula sambusa 100, sitakutoka kwa pwani au ni hasara kwake? Huu ndio unyonge na udhaifu tulionao. Tamaa zimekuwa nyingi kwetu, tumeisahau dini yetu. Tumalizeni jamanini. Haya, akasema lilgharbi fil anmati sulukiyati wa siyasa, katika mifumo na menendo ya tabia na kisiasa. Kuna tabia zilizobaki kwetu sisi Waislamu kwenye majumba yetu ya Kiislamu. Tunazo zile principle kama wazazi wa kumwambia mwana ata akaata, fanya na akafanya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tukimaliza, al-istimar wa tabaiya, ukoloni na mategemezi. Sisi twategemea tu, hatuvumbui jambo. Khudhu'u al-adidi min ad-duwal al-islamiyya, unyenyekevu kwa nyingi katika dola za Kiislamu, lilistimari al-khariji, kwa ukoloni wa magharibi, watu wa nje. Ndio watu wametegemea kweli kweli ukoloni wa nchi za nje, wapitishavo ndivyo tumekuwa ndara ndara, hatujelewani. Haya, mimma rasakha tabaiyata, ni katika yaliyothibitisha tegemeo. Tumeona nchi ya kimagharibi ikiondosha mkono wetu kwetu, huwa kama Mungu astaghfirullah ameondosha mkono kwetu. Ndivyo sivyo Waislamu? Sasa ikawa tuko tayari kumtegemea kwa lolote, kwa chochote. Angalia, kulipita kipindi cha corona, ndiyo ni watu wajitenge na hilo, kama ilikuwa corona na haya na hivi corona, lakini mpaka misikiti mpaka mitakatifu iwe mikavu, watu wasende kupiga sijda, wallahi hapo wataka kuchunguza kwa kina sana. Jamaa wametulenga, na wenye kulengwa vayele kama usingizi wa ashabul kahfi. Limadha yaqulu shair amiru shuara Ahmad Shauqi, shuubuka fi sharqi albiladi wa gharbiha ka ashabi kahfin fi amiqi subati biaymanihim nurani dhikrun wa sunna fama baluhum fi haliki dhulumati. Watu wako Mtume Muhammad wako mashariki wa ardhi na magharibi yake, lakini maskini ka ashabi kahfin, kama watu wale ashabu kahfin fi amiqi subatin, wamelala usingizi wa kina. Kweli si kweli? Nilipita msikiti mmoja siutaji kutafuta balaa maskini, nami utafuta kwa kila ndia. Kansikia mwalimu mkali usomesha darasa, basi kati ya kitwa kwa dirishani, juzi tu nilikuwa na mwanangu, basi kitazama ni mwalimu maskini hupiga kelele kwa aya na hadithi, kiutazama msikiti mmochari haina nafasi, kuyali wenwe watu werieli hutoa koromo.
Na husomesha darasa. Kaambia nani? Kaambia ule ndugu yangu, niwe mimi mmealikwa darasa hapa, niyo kusomesha darasa maiti? Si kusomesha darasa, hata pacha madhambi, hata tapacha nyingine ya kupacha thawabu, lakini kuja kusomesha maiti, watu weyele utokwa na macho utwa koromo na mwalimu upiga kelele, wote hao ni udhaifu. Lakini kitabu cha Mwenyezi Mungu kikiwa kuna tafsiri, ikizungumzwa aya hupicha kwenye mishipa ya waumini, nani atapata usingizi? Ndugu zangu, katika haya yote yametudhoofisha kabisa. Pointi za mwisho ndugu zanguni katika imani, ukoloni wa nje umethibitisha kabisa tegemeo na kudhoofisha maamuzi ya kisiasa. Je, Muislamu una uamuzi katika siasa? Musitudanganye, nami si mtu wa siasa, siasa zangu kwenye vitabu. Lakini Waislamu hawana kabisa maamuzi katika siasa. Waislamu katika siasa hupelekwa kwa na vibendera, hupelekwa kama ntimbi. Maji yakiingia uende mentimbi, maji yakitoka uende mentimbi, ndipo Waislamu akawa hauna uso. Kisha sema ndugu zetu wa Somalia, ndugu zetu wa Somalia walifanya maamuzi ya kiwanaume na tuige, tutakuja kama walivyo. Lakini tuko tayari kihivyo? Hatuko tayari. Mtu akiinua kitwa tu katika wetu sisi Waislamu na huu sasa tapacha. Kwa hivyo mimi tashika bendera ya kumpinga na kumvunda. Tutainua vichwa gani? Hao maneno mengine. Ukaenda katika upande mwingine waambia usipige kura, usiandike jeshi, usiandike polisi. Tuna majeshi katika vikosi vyetu vya nchi, tuna mapolisi, kuna ma intelligence, na bado mwalalamika. Ikiwa kuna yoyote mngelifanya hii dini, msiiandame kimbirimifu. Hii dini iandameni kwa ramani, na ramani ya dini ilipangwa mbinguni na mwenyewe ambaye alikuwa hana ushauri wa mtu. Ni amri fanya, ni nahi komeka. Watakikana ufanye hivi fanya, hutakikani usifanye. Usitukue ramani ya mbinguni ya Mungu pekee ukaja ukafanyia bunge lako la mitaani. Achi kuna la bunge la mitaani, bunge iviti kweli kweli, bunge la mitaani la kahawani, kuna spika, kuna nani, kuna nani, basi achi hukontrol. Porojo tu nyingi, porojo tu. Fanyeni muwe na bunge lenu la Kiislamu wa kupitisha mambo. Bunge la kahawa Kiemeni si bunge hili. Utakunwa kahawa uwegeji stimu geji, basi utajenga kama ajenga unchwa miraa na mambo picha na waume ufanya kazi. Huu ndio ukweli. Mwisho ni nini? Khulasatul qawl, ufupisho wa haya ya khutba yetu ya mwaka huu. Asa an yakuna khutbatuna al-akhira. Msishtuke nikisema hivyo, huenda ikawa ni khutba ya mwisho, ndivyo sivyo? Huenda ikawa ni hivyo, kwa sababu uhai hauna dhamana ya mtu. Kwa hivyo ndipo yale ya ukweli tuyaseme, tusiwe na dhamana kwa Mungu. Haya ndiyo yalotuua, yalotuangusha, yalotutofautisha, tukawa kama mbuzi wa udhia, hutiwa kamba na twenda kuchinjwa na hukusema mee. Ile mee nitawatafsiria, na kama sivyo endeni katika dictionary zinazozungumza ulimwengu wa mbuzi kama liko dictionary. Lakini vile kwambia mee mpeka nataka kutindwa, mpeleke nataka kutindwa, wenda ukalaze ukatindwe. Ndiyo hali ya unyonge na udhaifu wa Waislamu. Jamani, nimekosa mimi leo kuwabainisha haya? Ni sawa ama si sawa? Basi nataka nisikie sauti ili tukipigwa vita iwe na nyinyi pia mumo, nisipigwe picha, nisipigwe vita peke yangu vaongwana. Ndivyo sivyo? Nimepata, nimekosea? Mungu atupe taufiki tuwe vachu vakiinuka kweli, si kuinuka kibahati bahati na kubahatisha bahatisha. Ukisukumwa umeanguka na huna ushujaa wowote, ni ushujaa wa kelele na maneno mengi. Khulasatul qawl, ufupisho wa maneno. Hiya takhalli an manhajillah, ni mtu kuepuka na manhaji ya Mungu, kuepuka na barabara ya Mungu. Alladhi kana sababan fi izzihim, ambao barabara hii ya Mungu ilikuwa sababu ya izi yao.
Watu walipata ezi kwa sababu ya kuifuata barabara ya Mungu, na barabara ya Mungu ni as-sirata al-mustaqim. Hivi Mungu atasema as-sirata al-mustaqim, kul hadhihi sabili ad'u ila Allah wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u, kisha uiandame upochoke. We mwenyewe ni mpochofu, upochose kichambo kabla hujaiona ndia sawa, irekebishe kwa kujinyosha, na barabara ushanyoshewa na utafaulu fi dunya wal akhirah. Safi jamani. Tayib. Haya, wamtithalan lilhadithi nabii sharif, na kufuata hadithi ya mtume mtukufu. Alisemaje mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Idha tabayatum bil'ina, ikiwa mtauza kwa njia ya hila, riba riba hizi, wa akhastum adhnab albaqari, mkawa mumeshika mikia ya ng'ombe. Mikia ya ng'ombe ni kinaya, muko nyuma ya mifugo mwachunga, kwa sababu akili zenu zote ziko kwenye mifugo. Waradhitu bizar'i, na mkaridhika na kilimo, mkulima tu katika kulima mpaka watu wakawa waezi wa kuiba ardhi za watu. Sawa sawa. Wataraktumul jihada, mukaiata jihadi ya ukweli, si ya kubahatisha. Sallallahu alaikum dhulla, Mungu atawasaliti nyinyi na udhalilifu. Ndiyo huu udhalilifu tunaoona, la yanzi'uhu, hauondoshi huo udhalilifu, hatta tarji'u ila dinikum, mpaka murudi katika dini yenu. Kama haturudi katika dini yetu, bado tutadhalilika. Kama si unyonge na udhalilifu ni upi mpaka dola ya Libya ikaanguka kwa kuangushwa Muammar al-Gaddafi atakavyokuwa, lakini raia walikuwa wakistarehe, na wanavyostarehe sivyo mnavyostarehe nyinyi. Hapa mmekuja kwa tukutuku na mapikipiki, lakini wanaume wakati wake kila mtu, kila ratibu anaenda uwanjani na ndinga yake. Hii ni mpanda tukutuku na kando yako nzuri, ukishuka kando yote kawa ni vumbi, ile tukutuku hata haikuna. Mtanisamehe watu wa tukutuku, na kama utaona ni ubaya zipigeni deki kwanza siku ya Idi, ili wanaume watakosalidi wakija kanzu zao zisichefuke. Shauri yenu. Ikaangushwa. Ikiwa si unyonge na udhaifu, angetolewaje Saddam Hussein akawa kabsha alfidai fi Eid al-Adha al-Mubarak? Watu wako mawanjani wasalidi kwa matakbiri, mwenzetu wananyongwa dhulman wa udwana. Nini? Ni ushujaa, ni unyonge. Na nchi nyingine tofauti tofauti. Na shika hili, wallahu alam, nchi yoyote ya Kiislamu iliyojitokeza hupigana pia si ushujaa, ni udhaifu. Mtashtuka, ni ushujaa, ni udhaifu, kwa sababu ushujaa si wa Muislamu kumwonyesha Muislamu, ushujaa ni wa Muislamu kumwonyesha asiyekuwa Waislamu. Na nchi ambazo hazitapigana hivi sasa zanukia nukia kwa kiasi fulani, utakuja wakati hakuna nchi hata moja ya Kiislamu isipokuwa pavurugu. Kila mtu amekuwa huswali nyumbani, misikiti iwe mitupu. Kwa nini? Kwa sababu ya udhaifu, unyonge, hofu tulizojazwa na makafiri na zikatawala katika vifua vyetu. Hatuwezi kufanya lolote isipokuwa tukitaka kufanya kwanza huambiana, itakuwaje lakini litakubalika hili? Mbona, mbona, mbona? Ndio hali ya Uislamu. Vikao vingi vya uhodari wa kunena, au hamujaona nyinyi? Mwasemaje vikao vyetu, mikutano yetu? Kwanza mikutano isiyokuwa na ahadi. Mkutano baada la asri utaanzwa saa 12:30. Hili unyonge. Ukifunguliwa ule mkutano, kila mmoja ni hodari, hunena, ataka kufanya ufasaha, ajua mengi na hajui lolote. Tukitoka chembelecho, walhamdulillahi rabbil alamin, hakufanyiki chochote. Si umeona kuna ufuatiliaji kwetu? Hakuna ufuatiliaji, mambo tu humalizika hapo hapo, kuisha. Nini? Tumekaa hungojea za kuochea. Mbingu hainyeshi dhahabu wala ntee wa hii sadaka Idul Fitri. Idul Fitri tungekuja kukaa hapa kabla takbiri, kila mmoja akaona una kapu yake, zikishuka kila mmoja. Sasa tutaketi tuwe huochea tu, tuvumbueni mambo.
Hatuna tasamu, hatuna kupeana udhuru, limetuvunda sana hilo. Huyu akipewa takuwa kwa nini amepewa mimi sikupewa? Jamanini we, hukujaliwa. Iko siku tapewa wewe, ule alopewa jana leo akose. Tuateni kitu kinachoitwa uroho. Sisi Waislamu umetuvunda huu uroho. Tumeelewana vizuri sana. Nimeyasema hayo, ikiwa yametokea yasitokee tena. Tuacheni uroho na udavadhi kikwetu. Hayo pia yametuvunda na tutavundika zaidi, kwa sababu nia zetu tumekaa kuochea sadaka. Ndugu zangu ni katika imani, haya ndiyo niliyokusanya kwenye Idi hii ya mwaka huu. Tumshukuruni Mungu kwa kuwa ametuweka hai. Ramadhani hii tumekuwa wenyeji kumpokea humgeni na tumempokea salama, na kutoka jana mtoe wa jua uko zake mbele ya safari, na aeleza ripoti za upokezi wetu. Je, tulimpokea akafurahi ende na sifa nzuri huko, ama tulimpokea tukamuudhi ende na ripoti mbaya? Lakini weka hili kwa kufunga hotuba yako. Je, mimi na wewe mpaka hii Ramadhani tumefunga Ramadhani ngapi? Wewe una Ramadhani ngapi? Piga hesabu yako toka uwe mtu wa kuelewa ya Mungu na umebalighi ulipoanza kufunga mpaka Ramadhani hii ni ngapi? Ramadhani yako ya mwaka jana imekava Ramadhani hii? Ramadhani hii iliyotoka imekava Ramadhani ilizopita? Liman kana lahu qalbun au alqa sama wa huwa shahid. Jipime hujapimwa, jihisabu hujahesabiwa. Je, mwisho mwisho ulirekebisha siku chache, uchengeze siku chache na nyingi zilizokupita, ama uliziharibu siku chache ukaharibu yaliyopita? Zote ni hesabu hizo, lazima. Je, utaenda kwa Mungu uambiwe hujafunga hata mwaka mmoja, hujatoa zaka hata mwaka mmoja, hujahiji hata iwe nkana wa badalahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun, iwadhihirikie wao kwa Mungu wasiwadhania. Nimeswali niambiwe sikuswali, nimefunga niambiwe sikufunga, nimeenda hija niambiwe sikuenda hija. Zote hizi ni hesabu twafaa tuzipime. Jihisabu. Ameingia mgeni hakukuta wenyeji wa mwaka jana, liweke kwenye moyo wako. Atakuja tena mgeni asitukute sisi, apokewe na wengine. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'alna min as-su'ada'i al-maqbulin wala taj'alna min al-ashqiya'i al-matrudin.
Amen.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Hasanatu. Amen.
Allahumma ihdina wahdi awladana wa awlad al-muslimin.
Amen ya Rabbi.
Allahumma ishfina washf mardana wa marda al-muslimin.
Amen.
Allahumma ahdi shabab al-muslimin.
Amen.
Allahumma habbib ilayhim al-imana wa zayyinhu fi qulubihim wa karrih ilayhim al-kufra wal-fusuqa wal-isyana waj'alhum min ar-rashidin ya rabbal alamin.
Amen. Amen.
Namba muliopewa jaribuni kufanya, tufanyeni sisi wenyewe, na baadhi ya viongozi watatutilia nguvu. Twaweza kufanya kila kitu ili Idi la mfungo tatu tuujaze huu uwanja. Taqabbal Allahu minna wa minkum wa kullu amin wa antum bikhair.
Wa minkum. Ngoja.